إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أصحاب النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون، لأن الله سبحانه وتعالى قال إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu katika iman, nahusia bila kusahau kuhusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hawakufaulu isipokuwa wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyatekeleza aliyoyaamrisha na kujiweka mbali na aliyoyakataza. Ndugu zangu katika iman, hotuba yetu ya leo tutakumbushana juu ya ihsan. Juu ya ihsan. Ihsani imeingia katika milango mingi mno, lakini kwa leo tutakumbushana juu ya kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala ihsan, na tutaangalia ihsani kiupande huo wa Allah subhanahu wa ta'ala, japokuwa ina milango mingi sana ihsan. Kuna ihsan kwa wazazi, kuna ihsan kwa majirani na aina nyingi tofauti. Lakini tukiangalia neno ihsan kiupande wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na Jibril alayhi salam aelezee ihsan, pale Jibril alayhi salam alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza mambo mengi, miongoni mwa hayo akamwambia akhbirni anil ihsan, nipatie habari mimi juu ya ihsan. Ihsani ni kitu gani? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam juu yake, al-ihsanu, ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, ni umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, ukiwa humuoni, fa innahu yaraka, basi tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye anakuona. Ndugu zangu katika imani, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama vile unamuona sio kwenye swala peke yake, bali katika kila aina ya ibada ambayo unaifanya wewe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi uifanye kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo mbele yako na anakusimamia ibada hiyo. Mathalan, ibada ya kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akitaka kutoa kwa ajili ya Allah, basi inabidi atoe kile kilichokuwa kizuri, kwa sababu ule wakati Ambao wewe unatoa kile unachotaka kukitoa, basi Allah subhanahu wa ta'ala yupo hapo na anakuona na mpaka kile unachokitoa, na anakuona mpaka ndani ya moyo wako. Je, unatoa kwa ajili ya nani? Je, unatoa ili uonekane? Unatoa uambiwe una mali nyingi ama nini? Yote hayo Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anayaona. Kwa hiyo ukifanya ibada inakubidi ufanye ibada kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo na anakusimamia ibada yako hiyo. Ikiwa wewe humuoni, basi tambua ya kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakuona popote pale unapokuwa na kila kitu ambacho unaweza kukifanya. Ndugu zangu katika imani, tukiangalia upande wa ibada zetu tunazozifanya, ikiwemo ibada ya swala. Hii ibada ya swala ndio inatubidi tuwe makini nayo mno wakati wa kuitekeleza. Lakini pamoja na masikitiko makubwa katika kizazi chetu cha sasa, wengi tunaingia msikitini kuswali na tunatoka, lakini swala ile inakuwa sio swala ambayo imetakikana, bali inakuwa swala mazoezi, kwa sababu mtu atakuja kuinama na kuinuka kisha ataondoka. Ile ihsan ambayo alitakana aifanye kwenye swala inakuwa haipo. Mtu anakuja kuswali au mtu anaswali, lakini moyo wake na akili yake haipo pale kwenye swala, ipo sehemu nyingine kabisa. Akili yake, moyo wake upo nyumbani, upo kwenye biashara na sehemu nyingine tofauti na ile sehemu ambayo yupo. Antaabudu Allaha kaannaka tarahu, umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba unamuona. Lakini tukiswali sisi tunaswali tu. Kitu kingine ndugu zangu katika imani, kufanya ihsan kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya wema kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio kunapelekea matendo yetu yaweze kukubaliwa. Tukiangalia leo, mtu anakuja msikitini kuswali, akija simu hazimi, yeye akija anaingia kama yeye tu. Akiwa kwenye swala ghafla simu inaita, tayari inamtoa kwenye swala, anaanza kufikiria kichwani, nani huyu anayenipigia muda huu? Yupo kwenye swala, kumeingia message kwenye simu, nani kanitumia message muda huu? Kama tunavyosikia sasa hivi hizo simu. Yote haya ni kutokana na Waislamu kutojali Mola wao Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuthamini mambo mengine ambayo ni ya hapa hapa duniani. Mtu anakuwa yupo makini sana, akiwemo katika shughuli zake, katika riziki, kutafuta riziki. Mtu anakuwa yupo makini sana asipoteze hata thumni, bila kutambua ya kwamba riziki ile ambayo unapoteza nayo muda na riziki ambayo unakuwa makini nayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anakuruzuku na ndiye ambaye anakupa, na wala sio ule umakini wako unaofanya. Huyo huyo ambaye anakupatia riziki ndio amekuamrisha ukimwabudu umwabudu kama vile unamuona, lakini unakuja kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama vile yani hakuna unachokifanya, hali ya kuwa yeye anafanya nini? Anakuona kile unachokifanya. Na kwa hiyo swala yako ukaifanya hovyo hovyo unavyofahamu wewe, basi tambua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hatoikubali swala yako hiyo. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea katika Qur'an, anasema inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo pamoja na wale wanaomcha yeye Na vile vile yuko pamoja na wale wenye kufanya wema, wale wenye kufanya ihsan katika mambo yao, katika ibadati zao, ni wenye kufanya wema. Lakini maneno yote mawili yaliyotajwa kwenye aya hii, waumini wa sasa hatuna. Kama ni uchaji Mungu hatuna, kama ni kufanya ihsan pia hatuna. Ni mambo ambayo tumeyapuuza. Kila mmoja anaona ndio mjanja. Kuna wengine mpaka akija msikitini kuswali anaona kuchelewesha muda ama kupoteza muda. Imamu akirefusha tu kidogo inakuwa ni tatizo, kwa sababu anataka imamu afanye haraka haraka tu, yani amekuja msikitini ada, sio kufanya ibada. Imamu afanye haraka haraka, akimbia akafanye shughuli zake. Hii ihsani hapa utakuwa umeiweka wapi ndugu yangu katika imani? Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, wama takunu fi sha'nin wama tatlu minhu min Qur'an wala ta'maluna min 'amalin illa kunna 'alaykum shuhudan idh tufidhuna fihi. Wama takunu fi sha'nin, na wala hamui katika shughuli yoyote mnayoifanya, hui katika shughuli yoyote ambayo inakushughulisha wewe huko unakofanya shughuli zako. Wama tatlu minhu min Qur'an, na kile unachokisoma huko kwenye shughuli zako katika Qur'an. Upo kwenye shughuli zako ukaamua kuchukua mushaf na kusoma ulichojaliwa katika Qur'an. Wala ta'maluna min amalin, na wala hamfanyi katika matendo tofauti tofauti mengineyo, illa kunna alaikum shuhuda, isipokuwa sisi tunakuwa kwenu nyinyi ni mashuhuda. Itufidhuna fihi, wakati mnapokuwa mnafanya jambo hilo sehemu hiyo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuambia kila jambo ambalo tunalifanya yeye anakuwa anatuangalia namna gani tunavyolifanya. Je, kama ni ibada unaifanya anavyotaka yeye, alivyoelekeza yeye, ama unaifanya unavyotaka wewe mwenyewe? Allah subhanahu wa ta'ala yote hayo anakuwa anayashuhudia. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, nahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hawakufaulu isipokuwa wale ambao wanatekeleza jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kufanya wema, kufanya ihsan ni jambo ambalo linapelekea mambo yetu kuwa salama, ibadati zetu tunazozifanya Allah subhanahu wa ta'ala kuzikubali. Vile vile tutambue ya kwamba hatui katika jambo lolote lile isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatushuhudia wakati tukilitekeleza jambo lile. Kama wewe unaamua kwenda kujificha umwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na unaona kwamba ile sehemu uliyojificha hakuna anayekuona, hakuna kiumbe yoyote anayekuona sehemu ile, ama umehama mji kabisa kwa sababu mji uliokuwepo unafahamika, ukaamua kuhama mji na kwenda mji mwingine, kwenda kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ukiamini ya kwamba huku niendako hakuna atakayeniona.
Basi kumbuka ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona, na kila ambacho utaenda kukitekeleza huko basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakishuhudia, na wapo malaika special, malaika maalum ambao wananakili na kuusajili kila ambacho unakitekeleza. Raqibun wa atid. Malaika hawa wawili Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkabidhi kila mja. Kila mja anapokuwa, anapoenda popote pale, basi malaika hawa mmoja yupo kulia, mmoja yupo kushoto. Wa kulia anasajili yale yaliyokuwa mema, wa kushoto anasajili yaliyokuwa maovu. Kwa hiyo fala takdhib ala nafsika ya akhi, usidanganye nafsi yako ya ndugu yangu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuoni huko utakakojificha. Tambua ya kwamba anakushuhudia na kukuona. Ushahidi juu ya hilo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika suratu Shu'ara, alladhi yaraka hina taqum wa tawakkal 'ala al-azizi ar-rahim, nategemea kwa mwenye nguvu mwingi wa rehma ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alladhi yaraka hina taqum, Allah ambaye anakuona popote pale unaposimama, popote pale unapokuwa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anakuona, na kile unachokifanya pale unakuwa pia unajulikana na kinaonekana bila chenga ya aina yoyote, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hakifichiki kwake chochote kile, hata mdudu chungu ambaye unaweza ukampita ukamkanyaga bila kumuona, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye amemuona. Majani ya matawi, majani ya miti ambayo yanaanguka kutoka kwenye miti, kati yetu hakuna anayejua idadi yake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatambua idadi kamili ya kila jani linaloanguka. Kila mti ukiangusha majani, basi Allah anatambua kumeanguka majani kiasi gani, na ni majani madogo. Iweje wewe mja ambaye ni mkubwa unaonekana vizuri ashinde kukuona, na hali ya kuwa ameweza kumshuhudia dudu chungu? Ndugu zangu katika imani, tumuogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala na tutambue ya kwamba kila jambo tunalolifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuangalia, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatushuhudia kila ambalo tunalifanya. Kwa hiyo kama tukiwa tunaenda kumwasi Allah kwa kujificha, ukitaka kumwasi kumbuka ya kwamba Allah anakushuhudia. Haraka sana rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na uweze kutubia. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza katika hadithi, anasema ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhulqin hasan. Ittaqillaha haythuma kunta, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala popote pale unapokuwa, popote unapokuwa. Uchaji Allah Subhanahu wa Ta'ala utangulize mbele, kwa sababu anakushuhudia. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na tangulizia jambo baya kwa jema, ili jema lile liweze kufuta lile baya. Kama umedanganya nafsi yako, hili ninalolifanya hakuna anayeniona na ni jambo baya, basi ukishakumbuka kwamba Allah ameniona, basi pale pale libadilishe, tafuta jambo jema ufanye, ili jema lile liweze kufuta baya ambalo umelitekeleza. Wa khaliqin nasa bikhulqin hasan, na uishi na watu kwa tabia zilizokuwa njema. Hii ni hadithi iliyokuwa sahihi kabisa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsan, wema ni umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa humuoni, fa innahu yaraka, basi kumbuka ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye anakuona na anakushuhudia Kila unalolifanya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.